Farmers in the North Rift area will benefit from a new innovation that seeks to contain the post-harvest losses occasioned by high moisture content. Our reporter Boniface Barasa has the details.
The dryer, which was fabricated by locally available materials including metal, gunny bags, blankets, and wires, is a reprieve for farmers who will have an alternative form of drying their produce.
Mtambo huu mnaoona ni dryer ambao umejengwa ukitumia materials ambao zote ni local. Frame yake, ukitaka kuanika mahindi, jaribu kuwaza ile gala yenye tumekuwa babu zetu walikuwa wakitumia. Una yale post nne na mahindi wameinua juu, wamefungua kando ili baridi iweze kupitia. So tumetumia mfumo huo tu, hatujaubadilisha sana, lakini tumesema hii hewa haiwezi kupita kwa urahisi. Tumeintroduce vifaa zinaitwa fans ili ziweze zikatembeza hiyo hewa kwa urahisi. So hii mtambo inatumia ile what we call mechanized airflow, mitambo ambayo inasukuma hewa, na hiyo hewa ikitembea kwa mahindi inatembea ikiondoa.
Dryer can reduce the moisture content in 12 tons of cob maize in a period of 1 week as compared to imported dryers that only dry shelled maize.
Naona wakulima wakikata wanaiweka kwa foot, inabaki hapo miezi moja, ikinyeshewa inaoza. Badala ya kuweka kwa foot, toa weka kwa dryer, na ndani ya wiki moja itakuwa imekauka, yako ni kuongoa kuenda kuuza ama kuweka kwenye magala yako uweze ukatumia baadaye.
Apart from sparing farmers from losses, the innovation is instrumental in Big Four agendas of the national government, in addition to promoting locally fabricated equipment.
Tukiokoa yale mahindi ambayo yanaenda waste kwa shamba, Kenya mara nyingi huwa tuna import yale ambayo tuna produce hayatutoshelezi, lakini tukiweza kupunguza yale ambayo yanapotea hata kwa 10% pekee ama 20, hiyo itaenda, it will go a long way kupunguza hizo hiyo pengo ya post harvest losses na kutosheleza ya mahitaji yetu ya mahindi.
The dryer can also dry other farm produce like vegetables, cassava, potatoes, and even timber.
Uzuri ya mtambo huu, unaweza kuweka ndani shelves. Wakati season ya mahindi imeisha, uanze kuanika vitu kama mboga, itaanika vitu kama hata mpaka ukiwa na cassava na vitu kama hizo itaanika, ukiwa na hata timber.
Farmers in the region have welcomed the innovation, with Trans Nzoia County expecting to harvest 4.8 million bags as per the projection of the Ministry of Agriculture.
Nimelima eka 5 this year na nimetoa magunia 305. So mahindi hii ilikuwa moisture 25 grade 1. Nikaona po nitaanika wapi? Vile nilileta hapa hiyo mahindi imechukua 1 week 7 days, imekauka mzuri.
The innovation brought on board the Moi University and a group of Kitale-based jua kali artisans who fabricated the equipment.
The invention is a sigh of relief for Kenyan farmers as it seeks to address the post-harvest losses. Boniface Barasa, TV47, Trans Nzoia County.